Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa nini hupati utulivu kwenye swala? Sababu tano zitakushangaza. Unaswali lakini akili yako iko mbali. Unamaliza swala lakini hujui umesoma nini. Kama hii inakutokea, video hii ni kwa ajili yako. Fuatilia video hii mpaka mwisho kujua sababu ya tano itakushangaza sana. Wengi wetu tunaswali kila siku lakini tunakosa kitu muhimu sana, khushui, yaani utulivu wa moyo kwenye swala. Allah anasema ndani ya Qur'an, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu wale waumini ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Katika Surati Al-Mu'minun sura ya 23 aya ya kwanza mpaka ya pili. Sababu tano za kukosa utulivu kwenye swala. Sababu ya kwanza, hujui unachokisoma, unarudia maneno lakini moyo haupo. Sababu ya pili, unaingia swala ghafla kutoka kwenye simu au kwenye stress za maisha. Sababu ya tatu, unaswali kwa haraka kama unakimbizana na kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona mtu anaswali kwa haraka, akasema arudie swala kwa sababu hakuswali ipasavyo. Suluhisho ni lipi? Suluhisho la kwanza, jifunze maana ya Al-Fatiha na azkari za swala. Allah anasema afala yatadabbaruna al-Qur'an, kwani hawaitafakari Qur'an? Suluhisho la pili, kabla ya swala tuliza akili yako. Allah anasema wastainu bisabri waswala, tafuteni msaada kwa subra na swala, katika Surat Al-Baqara sura ya pili aya ya 45. Suluhisho la tatu, punguza haraka, rukuu na sujudi ziwe na utulivu. Allah anasema waqumu lillahi kanitin, simameni mbele ya Allah kwa unyenyekevu, katika Surat Al-Baqara sura ya pili aya ya 238. Jiulize, hii ingekuwa swala yako ya mwisho, ungeswali hivi? Allah anasema ya'lamuna khainata li'an wa ma tukhfi subura, anajua hila za macho na yale yaliyofichika kwenye nyoyo, katika Surat Ghafiri sura 40 aya 19. Anza leo kubadilisha swala yako taratibu, hata hatua moja tu. Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana, walladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana, wale wanaojitahidi kwa ajili yetu tutawaongoza njia zetu, katika Surat Al-Ankabut sura ya 29 aya ya 69. Subscribe, share ili wengine pia wanufaike.